Karibu katika episode ya 4 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya tatu, hakikisha unagusa hicho pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Tunasonga mbele. Bidada Soyang alikuwa ameshaambiwa kwamba kijana ambaye atakuja kumuoa ni kijana ambaye anatokea familia ya kitajiri sana, na babu amepewa heshima hiyo ya kuchagua mke ni kwa sababu wanaheshimiana sana na ile familia ya yule kijana. Na babu akasema kwamba kwa sababu wewe ni msomi na ni jaji katika mahakama na huyu kijana ni msomi pia, kwa hiyo mtakuwa mna mechi kabisa nyie. Lakini bidada Soyang akasema sasa babu, mimi hapa mbona nakafikiri mapema sana. Babu akasema mapema kivipi? Hujui kama baada ya miaka 2 kuanzia sasa hivi utakuwa na miaka 40 wewe. Unataka uzae ukiwa na miaka mingapi? Hujui kama mwanamke akifikia miaka 45 hana uwezo wa kuzaa? Wewe ni msomi mjukuu wangu. Mwanamke akifikia miaka 45 anafikia kitu kinaitwa menopause, yani uwezo wa kuzaa unaondoka. Basi bidada akasema sawa baba. Yani akawa anashindwa kumwambia baba, mimi mbona tayari nishazaa. Akasema basi sawa, nitakwenda kuonana na huyo kijana ambaye umenipangia. Hasa bidada alipotoka tu pale moja kwa moja akawafuata wazazi wake. Akasema angalia sasa madhara baba ya kuto kumwambia babu ukweli. Angalia sasa hivi amenipangia mwanaume nikakutane naye itakuwaje kwaje? Lakini babake akasema nenda kakutane na mwanaume kama babu yako alivyokupangia. Na mamake akasema kama hutampenda huyo mwanaume si utarudi tu utasema kwamba mimi sijampenda huyo mwanaume, shida iko wapi? Lakini bidada Soyang akasema mpaka huyo mwanaume anafika miaka 40 kama mimi, lazima atakupo naye alikuwa na girlfriend na amewaumiza wasichana wengine. Vipi kama aliwahi kuwaumiza wasichana wengine kama ambavyo mimi nimeumizwa? Sasa mama yake na bidada Soyang anajijua kwamba havitoki mbali, akaanza kusema nadhani unanijua vizuri mwanangu, huwa mimi havitoki mbali, ndakubutua butua mbele ya mjukuu wangu hapa. Unatafutiwa mwanaume afu unaanza kutupangia pangia hapa, umetuletea matatizo, bado unataka tena kuanza kutupanga panga tena. Eti lakini bidada akasema mama, huoni kama ndakuwa nafanya utapeli kwa huyo mtu, kwa sababu siku moja atakuja kujua kwamba mimi nina mtoto. Baba yake ambaye kila wakati anakuaga upande wa binti, lakini siku ya leo akafungua mdomo wake akasema unamaanisha kwamba mamako anakufundisha utapeli? Hebu chunga kinywa chako hicho, jilinde sana wewe mtoto, usitamke tamke tu kila kitu kwa wazazi wako. Katika familia hii hakuna aliyekulazimisha wewe kuweza kuolewa. Sisi tumesema fanya kama babu yako alivyokuambia, hatujakwambia ukaolewe, tumesema ukakutane na huyo kijana basi. Mama mtu tayari ashachafukwa. Hivyo ile toto hiyo tabia umelisi wapi? Mbona katika ukoo wetu na ukoo wa mume wangu hamna hiyo tabia kabisa? Yaani umetoa ile tabia la ajabu ajabu, si nimekupatia wapi wewe mtoto wewe? Bidada alipoanza kusikia maneno ya shombo kutokea kwa mamake, akambeba mtoto wake huyo chumbani kwake. Basi bwana, kesho ndo hivyo, mke wa Hiju akawa ametimba katika mitaa hii hapa, akapewa yule mtoto aweze kumbeba. Lakini alipokuwa amembeba hivi, kuna hisia ikawa inakuja, alitamanigi naye siku moja aje kubeba mtoto kama hivi alivyoweza kubeba siku ya leo. Sasa naye bibi akaanza kuongea maneno hata ambayo hayaeleweki, akaanza kusema da, nakuonea huruma sana mtoto wangu, yaani wewe hauna mtoto mpaka dakika hii, sipati picha siku utakapokuja kuzeeka, sijui utamtegemea nani. Lakini bidada akasema nitamtegemea Mungu bana. Akaendelea kumbeleza mtoto wo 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 wo. Sasa bana, mtoto akawa analialia hivyo, bidada anambembeleza. Mume wake akawa amekuja pale, akamwona bidada ni kama analia, akamwambia shida nini tena mke wangu unabembeleza mtoto huku unalia? Lakini mke wake akasema mamako alikuwa ananisema bana. Mwamba Ijua kutaka mambo yapoe hata kidogo, kwanza akamfuata mamake akaanza kusema mama, achana na familia yangu bana, mimi kusema mke wangu sitaki kabisa, sisi tumelizika kutokuwa na mtoto na tuna furaha. Sasa Mwamba Ijei akamsimamisha akasema we acha kulopoka lopoka, ni mama yako yule. Akasema sawa. Sasa naye mama anajisahau sana kumsema sema tu mke wangu kisa hapati mtoto. Ah bana. Sasa mke wa Mwamba Iju alipogundua kwamba mume wake anafoka sana, ikabidi kusimama na akasema samani mama mkwe, akawa anaondoka zake. Lakini mama alipogundua kwamba hata Iju anaondoka naye akiwa amekasirika, akamfuata akasema mwanangu nisamee, lakini niseme kwamba mke wako ni mke mzuri sana. Mwamba akasema mama, unavyonisema mimi kwa uzuri na unavyomsema mke wangu kwa uzuri, waga unamsema hivyo hivyo kwa uzuri hata yeye mwenyewe akiwepo, sio unamsema kwa uzuri nikiwepo mimi. Sasa kale kamilioni ambako Mwamba Himion alikuwa amekachukua kutokea kwa Mwamba Hijion kakampa jeuri kweli kweli, akamwambia mke wake, sasa nataka nikutoe auti wewe na ndugu zangu wote niwapeleke katika maeneo ya milima tukafanye mazoezi, angalau tuweke miili yetu sawa, kwa hiyo utakuwa ni mtoko wa familia. Kwa kweli Hiju alifurahi sana na Mwamba Hijei, wote walikuwa wamefurahia, lakini mke wa Mwamba Hijei akakataa kabisa mume wake asiende katika hayo mazoezi ya milimani, na sababu kubwa, mke mtu akaeleza kwamba mume wake ana matatizo ya moyo na hajafanya mazoezi kwa muda mrefu. Sasa kama akishtukiza kufanya mazoezi ya milima huenda atahatarisha afya yake. Lakini baadaye Mwamba Hijei akawa anawapigia simu ndugu zake akamwambia, oya mazei, trip bado ipo vile vile, mimi nitakwenda na nyie kuelekea milimani huko na tutafanya kila kitu yani. Mimi afya yangu iko vizuri kabisa, mke wangu ni hofu zake tu za kishamba shamba. Sasa wakati anaendelea kumsema mke wake kwamba ana hofu za kishamba shamba, kumbe mke wake anamsikia kila kitu ambacho mume wake anakiongea. Kwa bahati mbaya taarifa ikamfikia babu yao, na moja kwa moja babu akasema kwamba inawezekanaje mke wa Hijei anamzuia mume wake asitoke kutembea katika maeneo ya milima na kaka zake? Huyo mwanamke anatakiwa kukumbuka kitu kimoja kwamba Hijei ni mwanaume na anatakiwa kufanya mazoezi, sio vizuri mwanaume kukakaa nyumbani tu. Mzee akasema swala la tua itaendelea kuwepo kama kawaida na wanatakiwa kutoka wanaume wote.
Wote kuelekea huko katika maeneo ya milima. Sasa kwa kuwa kaka yao wa kwanza atatoa pesa ya kwenda kutembea huko katika milima, basi wakawashauri kwamba Iju anunue nguo ambazo atatumia kwenda kupandia milima, lakini mke wake akaanza kusema hizo nguo ni gharama sana, mume wangu hatoweza. Mke ajui kwamba hata hizo pesa za kwanza zinazotumika kwenda kupandia milima ni yeye mwenyewe Iju alikuwa amezitoa. Sasa hapa mabishano yakawa ni makali sana kwamba hizo nguo ni gharama sana, mume wangu aweze akafanya. Huyu mwingine anasema inawezekana, mwingine ah bana, tutavaa nguo zetu hizi hizi, kwani tukivaa nguo hizi hapa kuna shida gani bana? Lakini mwamba Iju akasema ah, tutakuwa tumezingua bana, kila mtu anunue nguo zake, kama hivyo tutakuwa bomba zaidi. Lakini mishale ya usiku mwamba Iju akajifungia chooni, akaanza kuwapigia ndugu zake, akasema jamani, sio kwamba mimi sikutaka kununua hizo nguo, lakini inaonekana mke wa mwamba EJ ni mlopolopo sana, mke wangu apendi tabia yake. Kwa hiyo nyie msiofu kabisa, ndawalipia hizo nguo na nitawanunulia mimi mwenyewe, sawa? Lakini mwamba akakuta ghafla tu mlango umefunguliwa, mke wake akawa anauliza, mume wangu, ina maana wewe siku hizi chooni unakaa masaa 2, si ndio? Lakini mwamba akamwambia mke wake, ah, mke wangu bana, hata maeneo ya kukaa tunapangiana muda wa kukaa, hebu achana na mimi bana. Mwamba akawa ameondoka zake, mke wake alinuna. Basi bwana, mapema na alfajiri familia zote tatu zikawa zimeweza kujiandaa na moja kwa moja wakawa wanaelekea katika maeneo ya kempo ambako huko ndo walipanga kupumzika kwa muda. Sasa mwamba Imyanga akaanza kumwita EJ akasema, bana, kuna maongezi nataka niongee na wewe mdogo wangu. Hivi unajua mke wangu amebadilika sana, sasa hivi amekuwa ni mke mwema, lakini ajabu ni kwamba usiku wa leo bana, si nikawa nataka show, eti akaanza kuniuliza umepiga mswaki meno. Unajua ilinikata sana vibe langu, yani hata sielewi mke wangu amebadilika, ndio amekupa mtu mzuri, lakini yani lile jibu lile alioniambia nilikuwa baya. Baadaye kweli kabisa mke wangu bana akaniamsha, tukaelekea pale tukapiga mswaki pamoja. Baada ya hapo aisee, show ilienda vizuri, yani ilienda vizuri kabisa jamani. Basi wakacheka marafiki zake akasema, hey, ndio hivyo mambo yanapoendaga. Sasa ukafika muda wa msosi na mwamba EJ haruhusiwi kabisa kula nyama. Bwana we akasema, wewe nyama mimi naichapa, wewe naichapa nyama bana. Akaendelea kula nyama. Sasa kwa bahati mbaya mke wake alikuwa anapita mitaa hiyo, akamwona mume wake ni kama anajitafuna tafuna hivi, akabidi kumwangalia vizuri, lakini mume wake akajifanya kana kwamba alikuwa anajikuna jikuna kidogo uso, kumbe alikuwa anatafuna kitimoto. Sasa mishale ya saa 6 mchana watu wakawa wamechinja mbuzi pale, msosi unazidi kupigwa. Sasa mwamba EJ hatakiwi kabisa kula nyama. Sasa hawa kaka zake wakawa wanamuibia mapisi moja moja, wanamdumbukizia pale, mwamba anakula chap chap, mke wake asiweze kumuona. Na mishale ya usiku ilipoweza kufika, basi wote wakawa wamekusanyika sehemu moja, wakaanza kucheza karata. Lakini simu ya mamake na bidada Soyang ikaanza kuita. Mamake alipoweza kuipokea tu simu, Soyang akasema tayari bibi ameshagundua kwamba huyu mtoto ni wa kwangu wa kumzaa. Waliposikia habari hizo walishtuka sana, na wote wakafunga safari moja kwa moja kurudi nyumbani. Awamu hii watu wote walikuwa wamenuna sana, wanawaza itakuwaje kuwaje, wakawa wanawaza watamwambia nini babu yao. Lakini pia huku upande wa pili bidada Soyang naye alikuwa anawaza anaendaje kumwambia babu yake ukweli wote. Na wakati bidada Soyang anataka kufungua kinywa chake kumwambia babu, ghafla tu bibi yake akamzuia na kusema kwamba hautakiwi kufanya hivyo hata kidogo. Kwanza bibi akasema, wewe ni binti wa kwanza ambaye ni mkubwa na unategemewa sana na babu yako. Kama akisikia taarifa hiyo huenda ataipokea vibaya, kwa unatakiwa kuwa mtulivu kwanza. Hasa bwana, walipoweza kurudi nyumbani walifurahi kidogo baada ya kugundua kwamba babu yao bado hajajua taarifa hiyo, lakini walikuja kugundua kwamba bibi ameshafahamu. Sasa wakawa wanajaribu kujadili kwamba hivi tuongee ukweli ama tusiongee, lakini mke wa Mwamba Imian akasema ni muhimu tungeongea ukweli, kwa sababu licha ya yote hayo huu ukweli hautajificha milele, iko siku utajidhihirisha. Sasa ni muhimu tungeongea ukweli sasa hivi wakati babu bado umri wake hujaenda sana, kuliko tukaja kuongea ukweli huo miaka ya mbele ambapo umri wake utakuwa umeenda, atakuwa hana uwezo wa kumudu tena kupokea changamoto nzito. Lakini Hiju yeye akawa amepingana na wengine wote, akasema ni muhimu wasiongee. Basi kwa kuwa kula za wengi zilikuwa zinataka waweze kuongea, basi mama yake na baba yake Soyang wakaenda kwa baba yao wakapiga magoti, wakataka kuongea ukweli wote. Basi wamepangana kwamba wakati wanaongea huo ukweli wawe wanalia sana, wakawa wanalia kweli kweli. Mzee baba akawasikiliza, we akakasirika, akatoka nje akiwa amepaniki sana. Wakajua kabisa kwamba kinachofuata hapa ni kichapo kwa watoto watatu wote wa kiume. Na kwanza wakaanza kupigiana simu, oya we baba anatoka nje mwanangu, kinakwenda kunuka, tujiandae. Na mzee moja kwa moja akafika katika nyumba ya mwamba Iju, akaanza kusema, Iju mwanangu, nimekumisi, unaendeleaje? Hasa Iju lilivyojinga likashawishika, likajua mzee wake ana furaha, we bwana anafika tu kwanza ngumi moja ya shavu. Mzee akaanza kuwatembezea vichapo watoto wake wote wawili wa kwanza. Alafu baada ya kichapo kizito akawapa kazi ya kuosha vyombo vyote vya nyumba nzima na kufuta kila sehemu iliyo chafu katika hii nyumba yote. Lakini baadaye mzee akawakalisha kikao wote, akasema najisikia aibu sana kuona kwamba mjukuu wangu anapata mtoto pasipo mume, jambo ambalo limenihuzunisha sana, lakini sina namna, lazima nimkubali mjukuu huyu. Na babu akaona kwamba akiendelea kucheza hapa atapokea kesi nyingi nyingi sana. Akamfuata Sanki mdogo wa Soyang akasema, na wewe una miaka 32 sasa hivi, ni daktari wa meno, upo upo tu unang'ang'aa macho. Na mzee baba akawa anamwambia Hijei babake na Sanking kwamba nataka mkwe ndani ya nusu mwaka, kama nisipopata mkwe hapa nyumbani basi nawatimua wewe na watoto wenu wote hapa nyumbani. Aibu aliyoniletea Soyang inanitosha, na ndio hiyo peke yake nitakayoweza kuivumilia, zingine zote sitoweza kuzivumilia kabisa. Hasa wakati babu anasema kwamba Sanki alete mkwe hapa nyumbani, kumbe Sanki anaishi na mwanamke ambaye wanapendana naye sana, japokuwa mahusiano yao ni asiri. Sasa jambo lingine la kusikitisha ni kwamba familia ya Wincho bado imeendelea kutilia mkazo.
Ya kutaka mtoto aweze kupatiwa, lakini awamu hii mambo hayatakuwa mepesi kabisa, kwa sababu tayari familia nzima inafahamu mchongo mzima. Kwa lugha nyepesi, watakuwa na nguvu sana. Sasa siku ya leo walikuwa wakisherehekea mtoto kutimiza mwezi mmoja. Kulikuwa kuna kasherehe ambako kakasababisha wapate misosi ya kutosha, yani hapa hasa. Kwa bahati mbaya bwana, mke wa mwamba Hiju naye mama yake mzazi alikuwepo, yule anayependa sana masuala ya waganga, alikunywa pombe we, akaanza kuimbaimba hapa bila hata aibu, na alipolewa sana akawa anasema nahitaji mniongezee kinywaji, lakini baba akasema wewe mpatieni hicho kinywaji wala msimzuie. Basi ikabidi wamuongezee kinywaji, akaendelea tu kuyatema ya moyoni mwake, na moja kwa moja akamfuata baba mkwe wa binti yake, akaanza kumshika mashavu, akasema da, jamani, baba mkwe wa binti yangu mzuri jamani, ana mashavu yametulia. Mbaya zaidi, si akataka kumkisi babu mashavu, we Hiju akamuwahi haraka sana, wakamshika wakawa wanamtoa nje. Huwezi kuamini, mambo yameshaanza kuchangamka. Unadhani nini ambacho kitakwenda kujili? Lakini vipi hatima ya bidada Soha? Je, atakwenda kukutana na yule kijana wa kiume na mambo yatakuwaje? Kama kawaida, mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max. Hakikisha tu kwamba umegusa alama ya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na usisahau kugusa alama ya kulike. Hivi unajua kuwa PVP Media Max katika kitengo chake cha IT wanatoa huduma ya kuuza chaneli za YouTube ambazo zimekuzwa na PVP Media Max, lakini pia wanatoa huduma ya kukuza chaneli kutokea subscriber 0 mpaka subscriber 1000 ndani ya siku moja tu. Alafu ile changamoto inayowatesa wengi kufikisha masaa 4000, basi changamoto hiyo inatatuliwa ndani ya siku mbili tu, kama tu ukishirikiana na PVP Media Max. Mamia ya watu wameshashtukia mchongo na watu wanatengeneza mkwanja mzito. Kama hujui utafungua chaneli ya YouTube na uelewi nini cha kwenda kufanya, tunafundisha namna ya kutumia AI, yaani video ambazo unatengeneza wewe mwenyewe pasipo hata kuweka sauti yako wala picha. Hizi video zinajitengeneza zenyewe kwa kutumia maandishi tu.
Nilidhani radi inagonga juu ya paa mpaka niliposikia ikigonga chini ya ardhi. Na pale kwenye maji ya barabarani, kitu kilining'inia kama kamba, lakini kilikuwa ni ngozi ya nyoka, imeandikwa jina langu. Kuanzia siku hiyo, pesa zilianza kutoka sehemu ambayo haiwezi kutoka pesa, kaburini.
Tu. Mbona hii ni zaidi ya ofa? Yaani unajifungulia akaunti ya YouTube, baada ya hapo inakuzwa mpaka kufikia vigezo ndani ya siku moja, kisha baada ya siku mbili inatimiza masaa, siku ya tatu unafundishwa namna ya kutengeneza content. Alafu kilaini tu ukiwa nyumbani unatengeneza mkwanja mzito. We bwana we, upewe nini? PVP Media Max ni zaidi ya burudani na ni zaidi ya ajira. WhatsApp katika namba yetu ya simu ni 0622113984. Huduma zetu ni gharama nafuu kabisa. Kwa shilingi 100,000 tu unatengenezewa chaneli na kukuziwa. Kumbuka, ofa hii itakapoisha gharama itakuwa kubwa zaidi. Wahi sasa, patia huduma yako, tengeneza ajira yako binafsi.